Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mjoli wako na mtumishi wako Bwana uliyeniachilia kwa muda huu na kunipaka mafuta yako mapya, mafuta yako mabichi katika zama hizi za leo. Baba, niko mahali hapa kwa ajili ya neno lako, nipo mahali hapa kwa kusudi hili la neno lako redioni mahali hapa. Wakati Bwana pamegeuka iwe madhabahu yako kwa ajili ya neno hili, naomba e Mungu Baba, ninapoenda kulisema neno hili nga kwa dakika chache, Baba Mungu liye hai, naomba sana mbele zako neno hili linifae mimi, limfae msikilizaji anayenifuatilia kutokea hapa redioni, limfae mwanaume huyo, mwanamke huyo, baba huyo, mtoto huyo, kijana huyo, neno hili limfae katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba na kushukuru, nasema amen, amen. Tayari nimeomba na niko live Facebook. Sasa ujumbe wetu wa leo, watu wangu wapendwa, kichwa cha somo hiki kinasema kuyakubali maonyo. Yes, kuyakubali maonyo, kuyakubali maonyo. Huo ndio ujumbe ambao niseme wazi, ujumbe huu imempendeza Mungu mwenyewe aweze kutufundisha mimi na wewe. Mungu ana jambo la kusema na wewe ndugu yangu unanifuatilia wakati huu, ndugu yangu unanisikiliza na ambaye unanitazama kwenye Facebook Live wakati huu, kupitia kwenye mitandao ya kijamii, platform zote. Nasema hivi kwamba Mungu ana makusudi na wewe na maisha yako. Ndio maana leo anataka Mungu mwenyewe kwa neno lake atufundishe ujumbe huu. Ujumbe huu unaohusiana na maonyo, kuyakubali maonyo, ndio ujumbe mama. Narudia tena, ndio ujumbe mama. Narudia tena, ndio ujumbe mama katika msingi wa maisha ya mtu anayeitwa mwanadamu. Ndio msingi mkuu wa maisha ya mtu anayeitwa mwanadamu. Maonyo ndio kitu cha msingi na cha thamani kuliko dhahabu, kuliko fedha, kuliko chochote kile. Jambo kubwa na la msingi kwenye maisha ya mwanadamu ni maonyo. Ni maonyo. Kwa hiyo neno hili nikuombe sana ulichukue, litakusaidia. Litakusaidia. Naelewa kabisa changamoto ambayo tunayo. Naelewa kabisa changamoto tulionayo, kwamba kizazi cha leo hakiyakubali maonyo. Kizazi cha sasa hakiyakubali maonyo. Hakitaki kuyaishi maonyo, hakitaki kuyafuata maonyo. Ndio maana watu wengi wanakutwa na majanga, wanakutwa na majanga, wanakutwa na mauti, wanakutwa na vitu vingi mbalimbali vya kutisha kwa sababu ya kuyakataa maonyo. Sasa ndugu unanisikiliza, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu mpendwa sana, ninakupenda sana. Nazungumza na wewe kweli kutoka moyoni mwangu. Nazungumza haya mambo huku moyo wangu unawaka moto. Nafsi yangu, roho yangu inatarakishwa na Roho Mtakatifu. Wivu wa Bwana unanitafuna moyoni mwangu. Wivu wa Bwana unanila ndani yangu. Maneno hayo wanayarudia mara kadhaa sana, kwa sababu najua majira na wakati tulio nao kanisa. Heri mngenisikiliza, heri mngenisikiliza ninapopata sauti, na si peke yangu, na watumishi wengine wote wa Mungu, tunapopata sauti kufundisha neno la Mungu kwenu wanadamu. Sasa unisikize vizuri sana. Maonyo Ndio jambo la thamani kwetu wanadamu. Hiyo ni pointi ya msingi. Sasa neno la msingi la leo ambalo nitakwenda kulifundisha linatoka kwenye kitabu cha Mhubiri. My God, my God. Kitabu cha Mhubiri, Kohelethi au Mhubiri. Kitabu hiki cha Mhubiri, ile sura ya 12 mstari wa 12a. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 12a. Nitausoma. Anasema hivi: tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Huo ni mstari wa A. Tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Narudia kwa mara ya tatu huo mstari muhimu sana. Anasema Mhubiri 12:12a, tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Sasa huo ndio mstari wa msingi sana kwenye ujumbe huu. Unabebwa ujumbe wote huu unabebwa na mstari ambao nimesoma. Anayezungumza hivi sio Mfalme Suleiman. Anayezungumza hivi ni Mungu mwenyewe kwa kinywa cha mtumishi wake Suleiman, kwamba mwanangu, mwanangu, kubali maonyo. Kwa nini unayakataa maonyo? Kwa sababu umeyakataa maonyo, ndio maana umeangamia, ndio maana umejikuta umeingia kwenye hiyo hatari, kwa sababu umerefuse, umereject, umekataa maonyo. Sasa anasema yakubali maonyo. Okay. Sasa sehemu ya kwanza ya somo langu, sehemu ya kwanza ya somo langu ni utangulizi wa somo. Utangulizi wa somo. Na bila shaka nikasema tu utangulizi siku ya leo kwa sababu somo hili ni refu sana. Refu sana. Bila shaka nikazungumzia utangulizi, ikipendeza Bwana, yamkini nikafika hata mwisho, lakini sina uhakika na hilo swala. Naweza nikaweka introduction hii. Hii nikupe msingi, foundation ya kuyajua maonyo kwenye maisha yako. Kizazi cha sasa ni kizazi cha nyoka. Kizazi cha watu ambao tumejaa kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima kinachotokana na nini? Kinachotokana na uzima tulionao. Ndio maana kinaitwa kiburi cha uzima. Kwa sababu ya uzima tulionao, tunaumbiwa kuwa na kiburi kwa sababu ya uzima. Shetani anaweka hali ya kiburi ndani. Kiburi cha uzima kinatokana na vitu mtu alivyonavyo. Mtu anajua mimi nimesoma, ni msomi, nina bachelor degree. Mtu anajua mimi nina PhD, mimi nina masters. Kwa sababu ya elimu yake anakuwa na kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Hawezi kuyakubali maonyo. Hawezi kuishi chini ya msingi wa maonyo kwa sababu ana elimu. Kiburi cha uzima nimesema kinatokana na nini? Na vitu au kitu. Kwa sababu mtu ana mali nyingi, ana fedha mingi, ana magari mengi, ana nyumba nyingi za kifahari. Kwa sababu ya nyumba alizonazo anakuwa na kiburi ndani. Ndio kiburi cha uzima kinachomfanya yeye huyo mtu ayakatae maonyo ya neno la Mungu. And I am here today, nipo hapa leo niweze ndani yako kukueleza habari hizi njema ili uweze kuyapokea maonyo. Ujue kabisa tukiwa tunakaa duniani tumepangishwa na Mungu kukaa kwenye hii dunia. Dunia haijageuka kuwa mali yetu sisi. Yupo Mungu muumbaji aliyeumba kila kitu. Tumepangishwa kukaa kwenye dunia. Mwenye mali yake na mwenye nyumba yake ni Mungu Baba wa mbingu na nchi. Sasa ili uweze kukaa katika nyumba hii ambayo Mungu ametupa, inabidi uishi kwa kuyakubali maonyo ya Mungu Baba. Mungu Baba ameweka sheria, ameweka maagizo, na maelekezo ya namna ya kuishi katika nyumba aliyotupangisha. Mungu Baba ameweka kanuni, ameweka sheria, ameweka maelekezo ya namna ya kuishi katika nyumba aliyotupangisha. Okay. Sasa tumepangishwa nyumba hii ya dunia, lakini hata mwili wako ni nyumba ya Mungu, haujajua tu. Okay. Okay. Anasema kwamba je, hamjajua ninyi ya kwamba ni hekalu la Mungu? Hamjajua kwamba ninyi hekalu la Mungu na kwamba huyo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Lakini mmeliharibu hekalu la Mungu. Kwa sababu gani? Mmekataa kanuni, sheria na maonyo ambayo nimewapa wanadamu. Sasa basi ujue mwili wako sio wa kwako. Huo mwili ambao unakupa kiburi cha uzima sio mali yako. Dunia unayoishi sio mali yako. Sio mali yako. Mama yangu unanisikia, baba yangu unanisikia, nipo hapa kupiga kelele kwa ajili yako. Niko hapa kusema hizi habari njema kwa sababu Mungu anakupenda. Nami mtumishi wake mjoli wa Bwana Mchungaji Kajuna ninakupenda. Ndio maana nakueleza waziwazi, yapende maonyo. Umepangishwa duniani. Umepangishwa mwili tu, sio mali yako. Kwa kiburi cha uzima kinatokana na vitu mtu alivyo navyo. Mwingine anakuwa na kiburi cha uzima kwa sababu gani? Kwa sababu ana mke mzuri. Kwa sababu ya kuwa na mke mzuri, anaona ameshafika katika dunia. Hana haja ya kwenda kanisani, hana haja ya kuishi maisha ya kumhofu Mungu, hana haja na hayo mambo, hana haja na maonyo kwa sababu ya mke mzuri. Siku mke huyo akiondoka, ndiposa huyo mtu akili inapomrudia. Nakwambia leo hii, huyo mke sio wa kwako, huyo mke ni mali ya Mungu. Ni Mungu aliyekupa mke na ni Mungu aliyekupa huyo mume. Okay. Mwingine kiburi cha uzima kinatokana na kazi nzuri alionayo. Yeye ni mtu mkubwa kazini. Yeye ni mtu mkubwa kazini na analindwa. Ni mtu mkubwa kazini. Nafasi yake ni nzuri, position yake ni nzuri. Sasa kwa sababu ya kuwa na kazi nzuri, ndani yake kinaumbika kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Nisikilizeni wanadamu. Bwana anasema na ninyi mnaonisikiliza. Bwana anasema na ninyi, sauti ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni na itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito. Yanyosheni mapito yake. Sasa kwa sababu ya kazi nzuri, mtu anaumbika ndani yake kiburi cha uzima. My God. Hajui kazi hiyo aliyempa ni Mungu. Na hata kama hiyo kazi umepewa na shetani, kuna siku hiyo kazi unaiacha, ambayo imesababisha una kiburi cha uzima, ukatae kwenda kanisani, ukatae kusoma Biblia, ukatae kufunga na kuomba, ukatae kumjua Mungu aliyekuumba. Mwanadamu umepewa tu pumzi ya uhai, umeazimishwa pumzi ya uhai, ni mali ya Mungu. Kwa sababu ya pumzi ya uhai ulionayo, unaumbiwa kiburi cha uzima. Jumapili unalala kanisani, hutaki kwenda. Kiburi cha uzima. Upo radhi ufungue kazi yako, biashara yako, lakini kanisani usiende. Kiburi cha uzima kimetokana na kimekupata kwa sababu ya biashara, duka ulilonalo, kampuni ulionayo. My God. Na nimekaa hapa sijasogea mbele. Bila shaka Mungu ana kitu cha msingi kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi kabisa. Kwa hiyo unielewe ninapozungumza kiburi cha uzima ambacho kinasababisha watu wakatae maonyo. Kiburi cha uzima kinatokana na nini? Mwanamke anajiona yeye ni mzuri, anajiona yeye yuko beautiful, mwanamke mzuri, mwanamke mzuri, saa yote akitakiwa na mwanaume, mwanaume huyo anampata at any time t, muda wote mwanaume akimhitaji anampata kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ya uzuri. Ana umbo namba 8, namba 6, ana umbo namba 4. Ule uzuri alionao unamuumbia kiburi cha uzima. Hayataki maonyo ya Mungu Baba. Uzuri ulionao, uzuri ulionao unanisikiliza, usikuletee kiburi cha uzima. Huo uzuri haukujiumba nao. Yupo muumbaji, yupo mfinyanzi.
Mfinyanzi aliyekufinyanga akasema, namfinyanga mwanangu huyu awe mzuri, awe na sura hii. Na uko peke yako dunia nzima, sura yako hiyo ulivyo, uko wewe peke yako dunia nzima, hakuna kama wewe, peke yako, hakuna mimi anafanana na wewe. Lakini unasema Mungu ameniumba kwa namna ya ajabu ya kupendeza, namna nzuri namna hii, na niko peke yangu dunia nzima, nikiondoka mimi nimeondoka. Unapata kiburi cha uzima, unajiuza mwili wako. Maonyo umeyakataa maonyo na kusikitikia. Lakini nipo asubuhi ya leo hapa kukuelekeza njia iliyonyooka, kukuelekeza njia iliyonyooka uweze kuifuata katika nyakati hizi na majira machache tuliyobaki nayo. Kiburi cha uzima, kiburi cha uzima, kiburi cha uzima kimekufanya uwe hivyo ulivyo. Sasa nimeelezea sana kuhusu kiburi cha uzima, na ni pointi ya baadaye mbele ya somo, bila shaka nitaizungumza tena. Sasa nisikize vizuri sana ndugu yangu, Bwana anakupenda, Bwana anakupenda. Somo letu linaitwa kuyakubali maonyo. Ninapoanza ujumbe wangu, nimesema sehemu ya kwanza ni utangulizi wa somo, ndio sehemu ya kwanza. Nataka niweke msingi kweli tupu ambazo hazipingiki. Hizi ni facts, ni mambo ambayo hayapingiki na mtu yeyote yule, huwezi kuyapinga, huwezi kuyapinga. Jambo la kwanza ni hili: neno la Mungu ndiyo msingi mkuu wa maonyo yote kwa mwanadamu. Nisikize vizuri, neno la Mungu ndiyo msingi mkuu wa maonyo yote kwa mwanadamu. Hiyo ni kweli isiyopingika kwamba msingi mkuu wa maonyo yote katika dunia ni Biblia, ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu kuna kitu kinaitwa logos na kuna kitu kinaitwa rema. Sitaki kukaa hapo sasa kwenye logos na rema, lakini ujue tu msingi mkuu wa maonyo ya mwanadamu ni neno la Mungu, ni Biblia, neno ambalo limeandikwa na neno ambalo lipo kwenye kinywa chako unalolitamka, unaloliishi, ndio msingi wa maonyo. Vitabu vingine vyote sio msingi wa maonyo. Unaweza kuwa na kitabu kizuri cha hadithi nyumbani kwako na novels and other books na vitabu vya aina nyingine, hata vya mashuleni ambao tumesoma sisi vya vioni, havina maonyo ya kukusaidia. Vingine vinakuelekeza jinsi ya kuvuta sigara, havina maonyo. Vingine vinakuelekeza jinsi ya kupata wanawake, havina maonyo. Vingine vinakuelekeza jinsi ya kuzini, jinsi ya kuzini. Vipo vitabu vya hivyo, havina maonyo, lakini vyenyewe vimekuwa chachu ya kupeleka katika jehanamu ya moto. Sasa basi, Biblia ndio msingi mkuu wa maonyo yote. Ukiyataka maonyo, nani sikiliza. Sikiliza neno hili ninalokuambia. Sikiliza Biblia iliyofundishwa kanisani kwako. Sikiliza hilo neno la Mungu, ndio msingi wa maonyo. Okay. Kwa hiyo sasa tukianzia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Revelation, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ambacho ndio kitabu cha mwisho cha Biblia, yote hayo ni maonyo. Ni maonyo. Ni maonyo. Neno la Mungu limejaa maonyo matupu. Mimi nasoma Biblia. Nasoma Biblia. Nasoma Biblia. Na maana nimefungua hadi grupu la watu waweze kusoma Biblia nzima. Watu wa kila rangi, kila sura, kila elimu, wenye, yani watu wasomi na wasio wasomi, wa dini zote. Nimefungua grupu la WhatsApp ili watu wasome msingi huo wa maonyo kwenye maisha yao. Sasa hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, neno la Mungu ndio lina nguvu. Nisikize, ndio lina nguvu ya maonyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu limebeba pumzi ya Mungu.
Na kufafanulia zaidi kwamba neno la Mungu ndio lina ile power, ile authority, mamlaka, ile authority, ile mamlaka, ile nguvu ya kuweza kukusaidia leo. Huo ni msingi naweka, najenga yani kabla sijajenga naweka foundation chini. Muhimu sana unisikilize. Neno hili kwako wewe lifanyike kwako mkufu kwenye shingo. Neno hili lifanyike kilemba kwenye maisha, kwenye kichwa chako. Lifanyike mwongozo wa maisha yako yote. Ndugu mnaonisikiliza, yakubali maonyo. Yakubali maonyo. Yakubali maonyo. Pointi ya pili ni hiyo. Naweka msingi kwamba nguvu inapatikana kwenye Biblia. Sasa wewe tarajia kwamba usome sana, kitu ambacho ni kizuri. Hata mimi nimesoma angalau. Yes, usome sana useme sasa elimu hii ndio itanipa nguvu ya kuisha sana mapenzi ya Mungu. Miaka yote mpaka utaondoka duniani hautaweza kubadilika. Utabakia na vifungo vile vile. Utaishi duniani bila kujua duniani umeazimishwa. Utakaa na mwili bila kujua Mungu amekuazima mwili. Na pumzi umeazimwa. Utaishi kama ni vya kwako, as if wewe ndio mmiliki. Wewe sio mmiliki wa mwili wako. Wewe sio owner, hauna ownership, hauna umiliki wa pumzi yako. Mwenye umiliki na hatimiliki ya uzima wetu ni Mungu Baba Jehova, niko ambaye niko, ndio mwenye umiliki. Nisikize vizuri uweze kunielewa mambo haya. Sasa hiyo elimu haina power, haina nguvu ya kusaidia, haina nguvu ya kusaidia, haina nguvu ya kusaidia, haina nguvu ya kusaidia, haina nguvu ya kusaidia. Ni neno la Mungu peke yake ndio Mungu amelivuvia. Amevuvia. Jambo la tatu, jambo la tatu, naweka msingi. Kweli tupu ya tatu ni hii. Kweli tupu hii ya tatu ni hii. Mwenye kuweza kuyapokea maonyo ni mtu mtiifu. Mwenye kuweza kuyapokea maonyo ni mtu mtiifu. Mwenye kuweza kuyakubali maonyo ni mtu mtiifu. Kama wewe sio mtii, ndugu yangu, hata ashuke malaika Gabriel, hata ashuke malaika Mikaeli, ayayaya, hautaweza kuelewa chochote. Hata ubiri nani mchungaji wako hutamsikia. Hata mchungaji ahubiri, hata afanyeje, hutamsikia, kwa sababu hauna utii ndani yako. Hivyo basi, kwa hiyo kweli tupu ni hii: mtu anayeyakubali maonyo ni mtu mtiifu. Ukitaka kuyakubali maonyo ambayo nayaleta leo kwako, uwe mtii. Mtiifu tu ndiye anayekubali maonyo. Nayowaambia haya ni neno la Mungu. Shida ni kwamba watu wengi wamezoea propaganda, maneno matupu yasiyovunja mfupa. Na wapeni msingi. Mimi mchungaji Kajuna nawafundisha jinsi ya kuvua samaki. Sio kila siku unavuliwa, unaletewa, hapana. Mimi nakufundisha jinsi ya kuvua samaki ukiwa duniani. Nakufundisha jinsi ya kuweza kumpata Mungu. Utampataje Mungu kama unakataa maonyo? Unampataje Mungu Baba aliyekuumba kama unakataa maonyo? Kama wewe sio mnyenyekevu na mtiifu, unawezaje kupona sasa? Tunawezaje kupona mimi na wewe ikiwa leo hii mimi mchungaji nakataa maonyo? Nisikize vizuri sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Nisikize vizuri sana. Natamani neno hili uambie na watu wengine. Ujumbe huu ni muhimu sana kwa nyakati za leo. Maonyo Mungu ameyaweka kwa makusudi makubwa ya kuwaponya watu wake. Ya kuwaponya watu wake. Kwa sababu wanadamu ni wadhaifu, wanadamu ni wagonjwa. Tiba yao ni maonyo. Tiba yetu ni maonyo.
Ni maonyo ndio dawa na ndio tiba. Sasa kuna watu ambao wanapenda kudanganywa. Kuna watu ambao wanapenda kudanganywa. Ndugu zanguni, tutasimama mbele za Mungu Baba aliye hai. Sisi wachungaji, sisi tujiitao wachungaji, sisi hapa wakina Kajuna, sisi tujiitao wachungaji wa leo, kizazi kipya, sisi tujiitao mitume na manabii, sisi tujiitao wainjilisti, sisi tujiitao waimbaji, sisi tujiitao watu wenye huduma na karama na vipawa mbalimbali, tunaojiita hivyo, alafu tukakosa kuwaambia watu ukweli wa Mungu kwa sababu ya interest, kwa sababu ya mambo yetu sisi wenyewe, mambo ya manufaa yetu sisi wenyewe, tukashindwa kuwaambia watu kuhusu maonyo. Sehemu yetu sijui itakuwa wapi siku ile. Kama kuna watu wataungua na moto mkali zaidi, ni Mungu watu aliowaita wasimame kwenye nafasi za utume na kinabii, wasimame kama wachungaji, wasimame kama walimu na wainjilisti wanaowaongoza wengine. Wewe unaowaongoza wengine, Mungu amekupa msalaba, Mungu amekupa dhamana hiyo, uwaambie watu ukweli, uwaambie watu ukweli, haijalishi wataupokea au wataukataa. Mungu amesema tuseme tu ukweli, doesn't matter, haijalishi kwamba ukweli huo utakubaliwa au utakataliwa. Speak that truth. And by the way, Mungu wetu hana desturi ya kulazimisha. Mungu wetu huachia mtu hiari amue. Hata mimi ninapofundisha hapa, sipo hapa kumlazimisha mtu. Nipo hapa kukuambia ukweli. Ninanawa mikono. Hata siku Bwana nikienda kumlaki mawinguni, akiniuliza uliwaambia watu wa Ruangwa, uliambia Watanzania, uliambia Watanzania kuhusu kweli ya Mungu, kuhusu maonyo yangu, nimwambie nilisema kwa uchungu kutoka moyoni. Roho Mtakatifu ananitarakisha moyoni mwangu. Wivu wa Bwana umekaa unanitafuna. Heri ungenielewa, ukaacha maovu na ukaacha mabaya. Itakufaidia nini nikupake mafuta kwa mgongo wa chupa? Itanifaidia nini leo hii nikudanganye danganye hii nikupate? No, siwezi kudanganya. Nitakwambia ukweli kwamba hapana, ndugu yangu, njia ya Mungu ni takatifu. My God, my God, my God. Wivu wa Bwana unanila. Wivu wa Bwana unanila. Mtu mmoja apokee neno hili. Natamani unielewe. Natamani unielewe. Usichanganye mambo ya Mungu na mambo ya shetani. Usichanganye changanye. Mungu ana rangi moja. Habadiliki. Habadiliki kama unavyobadilika wewe. Leo wa njano, kesho mweusi, kesho mwekundu. Mungu habadiliki. He is the same God. Ni yeye yule yule, the same Lord, the same. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo hata milele. Kitabu cha Ibrania anasema hivyo. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Habadiliki kama ambavyo wanadamu wanabadilika leo. Usikumbatie dhambi. Usikumbatie dhambi, unanisikiliza. Usikubali dhambi. Okay, naweka msingi. Sasa nimekwambia ni mtu mtiifu tu ndo anaweza akayapokea maonyo. Jiulize ni kwa nini watu wengi huwa wanakataa maonyo. Ewe okay, kuna mtu muona anatembea kwenye njia mbaya, unamshauri vizuri, unamwambia bwana, ndugu yangu, hii njia sio nzuri. Njia hii ni mbaya. Njia hii ni mbaya. Iache hiyo njia. Kitu hiki ni kibaya. Anaanza kukatalia. Mara nyingi watu huwa wanayakataa maonyo. Atakwambia umenishuhudia, umeniona, yako yanakushinda, yako yanakushinda, yangu utayaweza. Mtu ana namna hiyo ni mtu kiburi, ana kiburi cha uzima. Usipoteze muda na yeye. Ukishamwambia amekataa, na mikono yako, kaa pembeni. Kunguta miguu yako. Yesu anasema kunguta miguu yako. Umekataliwa kwenye mji fulani, kunguta miguu, mavumbi yabakie hapo, yaje ya wahukumu. My Lord. Sasa naweka msingi, hizo ni kweli tupo nazozungumza. Sijaanza somo.
Naweka utangulizi. Na kabla ya kujenga naweka foundation. Na bila shaka foundation ikakutosheleza, na huku juu ukajenga mwenyewe. Ndicho ninachokitaka. Ujenge mwenyewe sasa. Baada ya kuwekewa msingi unaweza ukajenga mwenyewe sasa. Unajenga na unajenga na nyumba inakamilika. Kwa sababu msingi umeuona, msingi umeupata. Mwanangu, yakubali maonyo. Sasa msingi mwingine ni huu, kweli tupu ni hii. Ni hii. Mafanikio na uzima wa mtu huwe yanatokea kwa sababu ya kuyakubali maonyo. Yaani mafanikio ya kwako na uzima wako vitategemeana na uwezo wako ya kuyakubali maonyo. Ambaye anayakubali sana maonyo, ambaye anakimbilia sana maonyo, anayafuata sana maonyo, atafanikiwa sana. Ambaye hataki maonyo, anajipunguzia siku zake za kuishi. Kumcha Bwana huongeza siku za mtu. Kumcha Bwana huongeza siku za mtu. Kwa hiyo mtu ambaye anamcha Mungu, ambaye anakubali maonyo ya Mungu, siku zake zinaongezwa. Mtu mwovu siku zake hupunguzwa. Yaani vizuri. Hupunguzwa. Unakataa maonyo. Kwani uyakatae maonyo? Nimekwambia mambo hayo yasinge kukuta endapo ungekubali maonyo. Ungekubali ushauri uliopewa na mchungaji wako na mke wako na mume wako kwamba huyo mwanamke huyo mwache. Mimi ndio mke wako. Huyo mwanaume wa pembeni achana naye. Mimi ndio mume wako. Mwache huyo pembeni, acha mchepuko. Achana huyo hapo mke. Mimi ndio wa kwako bwana. Mimi nakwambia bwana, achana huyo mwanaume, mimi ndio mume wako. Unasema hapana. Unamdanganya, unamlaghai. Maonyo. Sasa nimesema kwamba mtu anayekubali maonyo anafanikiwa sana. Mafanikio ya mtu na uzima wa mtu tutaupima kwa vile anavyokubali maonyo. Mtawatambua kwa matunda yao. Msingi mwingine usiopingika au kweli tupu usiopingika, anguko na vifo vya watu wengi hutokea baada ya kuyakataa maonyo. Mithali 5:23 anasema atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Sio hilo neno la Mungu, sio la kwangu. Mimi ni mjumbe wa Bwana, mjoli tu wa Bwana. Nasema na wewe, sauti ya mtu aliye nyikani. Atakufa kwa kukosa maonyo. Kwa hiyo kumbe watu wengi wanakufa, watu wengi wanaangamia, watu wengi wanapotea, watu wengi wanaharibika, watoto wetu wanaharibika, vizazi vya leo vinaharibika, maadili yameporomoka, mmomonyoko wa madini mkubwa mno, mmomonyoko wa madini mkubwa mno ndani ya ndoa, ndani ya familia zetu, kwenye makazi, ofisini zetu, maeneo mbalimbali. Mmomonyoko wa maadili kila sehemu, kila mahali. Dunia imelewa lewa, dunia imelewa, dunia inaanguka, dunia imepigwa. Kwa sababu gani? Watu wameyakataa maonyo. Ndio maana uangamivu unawapata kwa ghafla. Kwa hiyo maanguko mengi, kuna watu hawajanielewa. Utanielewa nitakapoendelea hili somo nikipata nafasi. Watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hawajui maonyo ya Mungu. Okay? Hawajui maonyo ya Mungu. Wameyakataa maonyo. Msikilizaji wangu unayenifuatilia, neno hili ndio neno la kulibeba. Ufikie wakati ufanye maamuzi magumu. Useme shetani, sasa yatosha. Yatosha. Miaka hii nimeishi 30, miaka 25, miaka 20, miaka hii 40, miaka hii 50. Sasa imetosha. Njia ya haki. Wapo, Mungu amejisazia watu katika Tanzania. Katika Tanzania wapo wachungaji wa kweli, wapo mitume wa kweli, wapo manabii wa kweli, Wapo wainjilisti wa kweli, wapo walimu wa kweli, hata kama uongo ni mwingi, lakini Mungu amejisazia watu wa kweli. Wapo. Mchungaji Kajuna ni miongoni mwa wachungaji wa kweli. Anaheri mtu yule atakayesikiliza maneno haya. Sasa nimesema hayo mambo. Jambo la sita na la saba nitayasema hapa. Alafu nitakupa dokezo au dondoo ya kitakachofuata. Nitakupa dondoo ya kitakachofuata kipendeza Mungu Jumapili ijayo. Nitakupa dondoo ya kitakachofuata Jumapili ijayo. Namba 6 anasema hivi: kuyapokea maonyo ni kumkubali Mungu. Kinyume chake ni nini? Kinyume chake ni hivi: kuyakataa maonyo ni kumkataa Mungu. Wangapi wamekataa maonyo? Wangapi wamekataa maonyo? Ukiona umekataa maonyo, unaambiwa usizini, ukaenda kuzini, umemkataa Mungu. Usinywe pombe, ukanywa pombe, umemkataa Mungu. Usijichue, ukajichua, umemkataa Mungu. Umemkataa Mungu. Usijiuze, ukajiuza, umemkataa Mungu. Lakini ukiacha hayo mambo mabaya, umemkubali Mungu na umempata Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kweli isiyopingika, na mwanadamu amempata Mungu kwenye moyo wake na kwenye maisha yake. Ndoa ambayo imekubali maonyo imempata Mungu. Mfanyabiashara ambaye anafanya biashara ameyakubali maonyo amempata Mungu. Mkulima ambaye anayakubali maonyo amempata Mungu. Mfanyakazi wa serikalini aliyekubali maonyo amempata Mungu. Ukiyakubali maonyo umempata Mungu. Mtume na nabii aliyekubali maonyo amempata Mungu. Mchungaji, maonyo ni swala la watu wote. Maonyo sio kwa ajili ya washirika. Nisikize vizuri. Maonyo ni kwa ajili ya kila mwanadamu ambaye anapumua, ili mradi umepewa pumzi, umepangishiwa pumzi, umeazima pumzi na Mungu. Ujue maonyo ni sehemu yako ya maisha kwa siku zote unazoishi duniani. Kwa hiyo maonyo ni kwa ajili ya watu wote, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, waumini, washirika, wapendwa, kila mwanadamu, kila dini, kila lugha, kila kabila. Maonyo ni kwa ajili ya kila mtu. Ukiyakubali maonyo umempata Mungu. Ukikataa maonyo, tusidanganyane, hauna Mungu. Tutakuuliza swali moja. Mbona tumeona matokeo haya kwenye maisha yako? Matokeo haya kwenye maisha yako ni matokeo mabaya. Dhahiri kabisa, waziwazi kabisa, bila kupesa macho, umekataa maonyo ya Mungu. Ungekubali maonyo ya Mungu, isingekuwa hivyo. Isingekuwa hivyo. Mungu Baba angekusaidia. Kwa sababu yeye ni Mungu anayesaidia watu wake. Angekusaidia ukisikiliza. Make Mungu achilie hekima. Atakwambia mwanangu, hapa nakushauri fanya hivyo. Nenda hivi, tembea hivi. Hii biashara fanya hivi. Biashara fanya hivi. Kazini hapa nenda hivi. Usiwake tamaa ukaanza kuiba. Hata rushwa usipokee. Maonyo ni hayo. Lakini kwa sababu unatamani maendeleo ya haraka sana, unamwona fulani, baba fulani kafanikiwa sana, rafiki yangu fulani yeye amefanikiwa sana, haujui kama anapiga za, hujui anapigaje hizo fedha, hujui. Nisikize vizuri sana. Maandiko yanasema kwamba mwanangu, wenye dhambi ya kukushawishi usikubali. Usikubali. Heri mtu yule, heri mtu yule aendaye katika njia ya Bwana. Heri mtu, Zaburi 1:1, aendaye katika njia ya Bwana, asiyeketi barazani pa wenye mizaa. Watu wengi wameketi barazani pa wenye mizaa. Waumini wengi, Wakristo wengi, watu wengi, wanadamu wengi wamekaa barazani penye mizaa. Mizaa. Kumchanganya Mungu ni mizaa. Upo kanisani, upo duniani, umeumbwa na Mungu, unafanya mambo ya ajabu ajabu, hiyo ni mizaa. Usiketi barazani penye mizaa. Unaingia kanisani asubuhi, jioni kitoka upo guest house. Hiyo ni mizaa. Mungu hadhihakiwi. Unaingia kanisani, unatoa sadaka, jioni uko na mke wa mtu, uko na mme wa mtu.
Huo ndio mzaa. Usikae barazani penye mizaa. Unajua leo ni ibada, hauendi ibadani kusali, unabaki nyumbani. Huo ni mzaha. Unajua unachokifanya, lakini unajisahaulisha, unajitoa ufahamu as if kama vile hujui. Kwani haujui kama kunywa pombe ni vibaya? Haujui. Mimi nakufundisha jinsi ya kuvua samaki. I teach. Nakufundisha how, jinsi gani uvue samaki, jinsi gani ufanikiwe katika dunia hii, jinsi gani uwe mtu imara, uache alama kwa watoto wako. Una watoto wangapi? Wanakuonaje mama unavyoishi? Unaishije mwanamke kwenye ndoa yako na una watoto wanakuangalia? Mama unarudi usiku nyumbani, baba unarudi usiku nyumbani, umekunywa pombe na una watoto wako. Unatengeneza kizazi gani? Watoto wako waige nini? Kizazi chako kiige nini? Unaishije? Unaishije? Unafundisha nini watoto ulionao? Hata kama ukae nao nyumba moja, wako mbali. Kwenye ulimwengu wa roho, wanao wameathirika, watoto wameharibika, watoto hawafai, kwa sababu baba na mama walikuwa hawana maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu hiyo baba na mama wameondoka, watoto walio waacha wanateseka kwenye uovu, watoto walio waacha wanaangamia, watoto wanateseka kwa sababu ya wazazi. Sauti ya mtu aliye nyikani. Neno hili limsaidie mtu mmoja Tanzania na dunia nzima, limsaidie mtu mmoja Mungu aliyemkusudia. Sasa nimesema naweka msingi wa neno hili, ni utangulizi wa somo, ni utangulizi wa somo. Nilikuwa kwenye pointi inasema kukubali maonyo ni kumkubali Mungu. Namba 7, kuyakataa maonyo ni kumkataa Mungu. Kuyakataa maonyo ni kumkataa Mungu. Kuyakataa maonyo ni kumkataa Mungu. Ndio maana unaona hiyo familia imeharibika, walikataa maonyo. Huo ukoo wa watu wote ni wavuta sigara, walikataa maonyo. Wote walioa wake zaidi ya mmoja walikataa maonyo. Wote waliachana, walikataa maonyo. Wote hawakufika mbali, walikataa maonyo. Lakini mtu ukiyakubali maonyo, umempata Mungu. Unaye Mungu wewe. Ukikubali, unaye Mungu wewe ukikubali maonyo. Sasa nisikize vizuri. Sehemu ya pili ya ujumbe huu ambayo nitaendelea nayo wiki ijayo ikimpendeza Bwana, ndio nitaingia kwenye moyo wa somo. Moyo wa somo, yani somo lenyewe lilivyo. Nitakwambia tafsiri ya maonyo ni nini. Maana sijakwambia maonyo ni nini. Na sijakupa mifano kadhaa miwili mitatu ya kibinadamu tu. Na nitakupa mifano ya kibinadamu ya kawaida ambayo mtu ambaye ameenda shule ataielewa, ambaye hajaenda shule ataelewa. Mifano ya kawaida sana nitakupatia next week, wiki ijayo. Kwa leo hii mpendwa, moyo wangu unashuhudiwa niishie hapa. Nimesema na mtu mmoja naamini. Watu ambao wako Facebook Live nimewaona ndugu zangu. Bwana awabariki sana. Nimewaona wapendwa, ningependa nitaje majina yenu wote. Nimewaona Pastor Philip, nimekuona, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Nimeona watu wengi nawaona hapo. Nimewaona kina David, Mungu awabariki sana. Watu wengi wako Facebook wananifuatilia hapo live. Dada Mary nimekuona, Jacob Dickson, nimewaona watu hapo wanafuatilia. Na wengine wengi ambao watafuatilia, kipindi kinarekodiwa Facebook Live na nitakiweka hadi kwenye YouTube page yangu na kwenye page ya kanisa la Betheli Facebook, utafuatilia. Mahubiri haya ni mahubiri ya msingi ambapo leo hii nakwambia ukweli, leo hii kwa sababu ya nyakati tulizo nazo, watu wengi wamekamatwa na dunia. Watu wengi wamekamatwa na dunia, hawaambii watu ukweli. Shetani amepooza watu. Ganzi imeingia kwenye makanisa. Ganzi, nani aliye macho? Nani aliye macho? Aseme wanadamu, tushtuke. Taa nyekundu imewaka. Taa nyekundu imewaka. Hali ni mbaya. Mmomonyoko wa madini mkubwa kwenye jamii zetu. Nani atasema hivyo? Mmomonyoko wa madini, mmomonyoko wa maadili umeshuka. Familia zinaharibika, watu wanaharibika kwa sababu baba na mama ni walevi.
au ni wazinzi. Ngumi kila siku, ngumi kila siku, watoto wanabaki. Ndio maana Yesu akasema hivi, msinililie mimi, jilieni ninyi na watoto wenu. Mwanamke unanisikiliza, ungejua ungemfuata Mungu, na mwanaume unanisikiliza, ungejua ungemkubali Mungu. Sasa kwa maneno hayo machache, kwa maneno hayo machache, kwa sababu nina ibada kanisani muda huu, nitafanya maombi. Nitafanya maombi sasa hivi kwa ufupi kwa ajili ya watu ambao wanatamani kuanza mchakato wa kuyakubali maonyo, ambaye amenisikia kutoka Tanzania hii yote, Ruangwa na Chingwea, Lindi, Masasi, watu wa Milui, wale watu wa pale maeneo yote, Lindi vijijini, Lindi mjini, watu wa Masasi, maeneo yote ambako mawimbi yanafika haya, mawimbi yanafika haya. Yule mtu ambaye amekubali anasema, jamani, sasa ninafanya maamuzi kwa hiari yangu, haya maisha yamenichosha, sasa natamani nami nigeuke. Kwa kweli nimekimbia mbio hizi, imetosha. Sasa hata kama nikiendelea kuishi hivi, jamani, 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 faida yake ni nini sasa? Faida yake ni nini? Sana sana najiharibu, naharibu watoto wangu. Muulize Daudi ilikuwaje mpendwa, muulize Daudi. Eli alikataa kuwakemea watoto wake. Alikataa. Wakatembea kwenye njia mbaya. Kwenye njia mbaya. Ni wakati wa sisi kubadilika wanadamu. Wanadamu wote tubadilike, tumpate Yesu Kristo. Ndiyo njia ya kweli na uzima. Yesu ndiyo jibu la kweli. Hiyo shida ulionayo itatoka bila Yesu Kristo. Magonjwa ulionayo ni mpaka Yesu akusaidie. Mpaka Yesu akusaidie. Kwa sababu wakati mwingine watu wanachanganya. Unatafuta uponyaji kwa njia ya maombi, alafu wakati unakwenda kwa waganga kienyeji. Una mix mambo. Huwezi kupona. Huwezi kupona. Lakini ukimkamata Yesu kweli kweli, unafunga na kupona. Nitasema na watu wale ambao wanataka waokoke sasa. Niwaombee pale walipo, na ili nikimaliza hapa hadi maombi mimi nitakuwa nimemaliza kabisa siku ya leo. Kwa natamani niweze kuunganisha hao watu wakati huu. Na kuna wimbo ambao unasikia background unaimba nyuma, unaimba wimbo. Nitaomba tu niongeze kidogo ya wimbo huo, sauti yake kidogo, ili yule msikilizaji naye aweze kusikia. Aweze kusikia kuna kitu ambacho Mungu anafanya wakati huu. My Lord and my God. Yes. Yes, natamani maombi haya yafike. Moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka utaudharau. Yes. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Kuna watu Mungu natamani wasaidie tafadhali. Ninaomba sana kwa ajili ya Watanzania. Naomba sana kwa ajili ya wanadamu. Wanadamu, sikie neno la Mungu. Natamani watu wachache. Maana wengi wateule walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Natamani asubuhi leo wapatikane wateule. Watu ambao wataamua kuishi maisha ya hofu ya Mungu, kicho cha Mungu. Kicho cha Mungu. Hebu niombe na wewe sasa. Niombe na wewe. Wewe ambaye unatamani umpate Yesu Kristo, uokoke. Ninakuombea sasa. Utarudia haya maneno hapo ulipo nyumbani, kwenye basi. Usione aibu. Usione aibu hata kwenye basi. Funua kichwa chako uanze kurudia haya maneno. Hospitali, watu wagonjwa wako hospitali sasa hivi wanasikia sauti hii. Walio hospitali, rudia haya maneno, ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya faida yako. Ni kwa ajili ya sisi wengine. Mungu alitusaidia. Tulikuwa wabaya tukapotolewa kwenye ubaya. Tulifunguliwa. Ni zamu yako sasa. Rudia maneno ukimaanisha uweze kumpata Yesu, uweze kuanza kukubali mwenyewe kuanzia leo. Na baadaye, baada ya somo hili, kuanzia saa 9 unaweza ukanipigia simu ukaniambia, mchungaji, ulivyofundisha nimeguswa, nataka sasa na mimi nijue njia ya Bwana. Nitakufundisha hata kama uko mbali, bure bila malipo. Nitakuombea bure bila malipo. Nitakueleza, nitakusaidia. Hata kama una vocha nitakupigia. Tuma hata message, mimi nitakugeukia nikupigie. Uniambie, mchungaji, naangamia, nisaidie nitoke kwenye matope. Nisaidie nitoke kwenye matope. Nitakuombea bure kabisa. Natamani Mungu apate mtu mmoja katika Tanzania ambaye atakubali kugeuka na kumfuata yeye. Sasa rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Nimegundua kabisa mimi ni mwenye dhambi. Dhambi zangu nazijua. Nimekosea sana. Lakini leo kwa neno hili naomba unisamehe. Naomba unitakase. Naomba unikubali.
Nisamehe na mimi niwe mtoto wako na mwana wa pendo lako. E Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa. Kuanzia leo nitaanza kuyafuata maonyo yako. Kuanzia leo nitayafuata maonyo. Kuanzia leo nitayakubali maonyo. Nikubali. E Bwana Yesu, nikubali. Nikubali mimi. Usikumbuke makosa yangu yote, wala maovu, wala hatia. Bwana Yesu, usikumbuke, kwa kuwa nimeamua nikufuate wewe, katika jina la Yesu, amen. Baada ya kusema maneno hayo, tayari umeokoka. Ulikuwa unahukumiwa. Nani alikuwa anahukumiwa? Kama ulikuwa unahukumiwa, ilikuwa ni kabla. Sasa hivi baada ya kuokoka, ile hukumu ya dhambi inaondoka. Ulikuwa usikii furaha, utaanza kusikia furaha kuanzia leo. Amani haukuwa nayo kwa sababu haukubali maonyo. Kuna njia ambayo ulizipita, ukawa hauna amani moyoni. Sasa baada ya sala hiyo ambayo umerudia maonyo, utaanza kupata furaha, utaanza kupata amani, utaanza kuona moyo wako unajisikia umepata nafuu kubwa. Utaanza kusikia kama vile ulikuwa kwenye gereza, umefunguliwa mikono, umefunguliwa na miguu, umetoka kwenye gereza hilo, kwa sababu umeweza kuokoka siku ya leo. Sasa nataka nikuombee hapo, na nitaunganisha maombi haya. Nitakapokuombea uliokoka, mtu mmoja aliyeokoka, nitakapomwombea, naunganisha kuombea wahitaji, kwa sababu Mungu wetu ni mtenda miujiza. Mimi kwa habari ya miujiza na kwa habari ya watu kutolewa kwenye vifungo vya kichawi na nini na mambo mengine yote hayo, ninaamini mkono wa Mungu, lakini napenda kuwapa watu msingi, kwa sababu ukishafunguliwa inabidi ufuate hizi njia za haki. Ni kitu kidogo mbele za Bwana wa majeshi. Kwa hiyo nitakuombea na vitu vyote vitakwenda kuachia na utapona ugonjwa wako. Bwana atakurehemu, Bwana atakusamehe, ili mradi umekubali maonyo. Ili mradi umekubali maonyo, Bwana anakuponya hapo ulipo. Ili mradi umekubali maonyo, Bwana atasaidia biashara yako. Ili mradi umekubali maonyo, Bwana atakuepusha na hiyo mauti. Ili mradi umekubali maonyo, Bwana Mungu atakusaidia, atasaidia ndoa yako na familia yako. Ili mradi umekubali maonyo, Bwana atakutendea mema. E Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba sasa kwa ajili ya ndugu hao ambao wameokoka, kwa sababu niko mbali na hata hivyo siwaoni, ila Mungu wewe unawaona. Ninawaleta mbele zako wakati huu wote waliookoka. Mtu mmoja ambaye amekusudia na moyo wake, ameamua yeye mwenyewe aokoke, huyo mtu ninamkabidhi kwako. Alikuwa na vifungo kabla, vifungo hivyo na vikatakata, na vikatakata kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Naamuru vifungo vikatike, naamuru vifungo vikatike, ninavikatakata vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na vifungo vya dhambi, roho ya dunia, roho ya kupenda dunia iliyokuwa inamfunga, roho ya kutenda dhambi na uasi na maovu, ninaipinga ndani yake, ninaiondoa ndani yake. Huyo mtu na ageuzwe awe mtu mwingine, awe mtu mpya katika jina la Yesu. Hapo ulipopokea neema ya Mungu na ikusaidie na kutamkia nguvu ya Mungu na kutamkia neema ya Mungu, uanze kukionja kipawa cha Roho Mtakatifu kianze kukusaidia kwenye maisha yako. Uwe na mwisho mwema wa kuishi, uwe na mwendelezo mwema wa kuishi katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakutamkia nguvu ya kusonga mbele, nguvu ya kupenda ibada, nguvu ya kupenda kusoma neno la Mungu katika jina la Yesu, iwe juu yako, iwe juu yako. Kwa sababu hiyo pia ninaomba kwa ajili ya wagonjwa, kila aliye mgonjwa hospitali, aliye nyumbani ameparalyze, ambaye amekaa kwenye wheelchair, ambaye amekaa mahali fulani, pona mikono, pona miguu, pona tumbo kwa jina la Yesu. Naita moto wa Mungu, naita uponyaji, naita uponyaji, naita uponyaji. Shetani, Bwana Yesu akukemee, Bwana Yesu akukemee, Bwana akukemee kama ilivyoandikwa ya kwamba Bwana akukemee ewe shetani. Achia wa baba, achia huyo mama, achia watoto ambao umewaweka hospitali wanapumulia oxygen kwa jina la Yesu. Na tamka wafunguliwe kwa jina la Yesu, wafunguliwe magonjwa kwa heri, mikosi, laana, balaa, shida kwenye ndoa, changamoto za biashara, changamoto za kwenye kazi, changamoto za kwenye mashamba, changamoto za kwenye mifugo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatamka baraka, ninatamka neema, natamka uwezo wa Mungu uambatane na wewe kuanzia leo katika jina la Yesu. Natamka neema juu ya Tanzania nzima, natamka neema juu ya Tanzania nzima, natamka neema juu ya Tanzania nzima katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itambaa ionekane kwa jina la Yesu Kristo. E Baba Mungu, nakushukuru maana neema yako inaitosha nchi yetu, neema yako inatosha Watanzania, neema yako inatosha wafanyabiashara, neema yako inatosha wanandoa, neema yako inatosha watu wenye uhitaji, neema yako inatosha watu wenye changamoto. Neema yako iwasaidie, iwatoe kwenye dhiki, iwatoe kwenye mauti kupitia jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Mungu.